Kumbe tunayo furaha kubwa sana kwa sababu yenu ndugu zetu Damas Mfoi, Sweetbet Hekima, Jimmy Kangwa, Kanti Mosha pamoja na wake zenu Betha, Neema, Lightness na Maria. Kitu kimoja naomba niwaambie ni kwamba tangu zamani Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu, baadaye akamuumba mke wake Eva. Na Mungu ndiye aliyefundisha ndoa ya kwanza ya watu hawa wawili, Adamu na Eva. Na hivyo ni takwa la kimungu kwamba mtu mume inapofikia muda fulani aoe, aishi na mke wake. Lakini asioe tu, arasimishe ndoa hiyo kwa kumpeleka mke wake kanisani, ndoa hiyo ishuhudiwe na padre. Kumbe ni furaha kubwa sana kwetu kwa sababu yetu nyie ndugu zetu. Tunawapongeza sana. Mlilotenda ni jambo jema sana. Na kwenye jamii zetu watu wengi wanaoheshimika, mojawapo ya heshima pia ni ndoa. Mtu aliyeoa anaonekana huyu amekomaa, huyu sasa anaweza kuitwa baba, huyu anaweza kujitegemea. Kumbe mmechagua fungu lililo jema sana, fungu ambalo wengi wanaliona kama kipimo cha ukomavu. Lakini naomba niwaeleze kitu kidogo kwamba kabla hujaoa, yani Mungu anakupa kabisa kwamba wewe umuoe huyu, na shetani hakuingilii kwenye uamuzi huo. Anakwambia huyu huyu, yani huyu umepata, huyu ndiye mke wako, huyu huyu. Lakini baada ya ndoa shetani anaona wivu, na hivyo kwa sababu anaona wivu anaanza kukwambia kwamba hivi unadhani kwamba huyu uliyemuoa ndo yeye tu? Hebu ona yule mwingine, hebu tazama na yule mwingine. Shetani anakupitisha kuona kwamba unaweza ukamsaliti mume wako, unaweza ukamsaliti mke wako. Ndugu zangu mnaofunga ndoa leo, mjue kwamba yule uliyemchagua ndiye mke wako. Yule ambaye umeona kwamba huyu ndiye mtu sahihi kwangu, ukamleta kanisani, ujue huyo ndiye wakufa naye. Baada ya hapa, shetani yani atakupitisha kwenye changamoto fulani fulani ili uone kama ulikosea. Naomba muwe imara kumshinda shetani. Akija akakwambia, bwana Sweetbet, bwana unajua huyu mke wako hivi, unaonaje yule mwingine? Hebu muone yule mwingine naye. Umwambie shetani, shindwa na ulegee. Bwana Kanti, shetani akija akakwambia, bwana hivi Kanti, unaonaje uoe yule bwana huyu, unajua ulikosea wewe. Umwambie shetani ashindwe na alegee. Kaka Damasi, kesho tu shetani atakupima, atakwambia unajua Damasi, huyu Betha uliyemuoa huyu, hivi unajua kama ulikosea? Hebu muone yule, yani ilipaswa umuoe yule. Umwambie shetani ashindwe na alegee. Kakaangu Jimmy vile vile ni hivyo, mumshinde shetani. Lakini pia dada zangu mnaolewa, ndoa ni jambo jema sana, ni jambo la furaha. Tunawashangilia sana na tunawaombea. Mjue kwamba mmetangaza vita na shetani. Mmetangaza vita na nani? Na shetani. Baada ya hapa, yani shetani ataanza kuwasumbua. Dada Besa, shetani atakwambia hivi, wewe Besa, wewe unaona kama huyu Damasi, mbona umekosea huyu bwana wewe? Hivi si unaona yule kijana yule mwingine? Dada Neema, shetani atakupitisha pia katika mapito. Atakwambia unaona unakosea, ona yule mwingine. Huyo ni shetani. Msimame imara mkamshinde. Ndoa ni chuo cha upendo. Ndoa ni chuo cha msamaha. Ndoa ni chuo cha kujifunza kuwa mtu mwema. Ndoa ni sehemu sahihi ya mtu kukua. Tunawaombea sana mkamshinde shetani ambaye ataenda kuwapa vishawishi, mkamshinde na mkaishi wanandoa milele. Huwa najiuliza, kuna watu fulani Waswahili wamezoea kusema ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Nyie wenzangu sio Waswahili. Waswahili wana msemo, wanasema ndoa. Yaani unajua Waswahili wengine wameshashindwa. Anayesema ndoa ndoani ujue huyo amesha. Nyinyi ndugu zangu, akina Damasi, akina Sweetbet na wake zenu, akina Jimmy, akina Kanti na wake zenu, ndoa sio ndoano. Ndoa ni sehemu ya kukamilishana. Ndoa ni chuo cha upendo. Ndoa ni sehemu ya kujifunza kukua. Ndoa ni sehemu ya kushinda chuki. Ndoa ni sehemu ya kushinda hasira. Tunawaombea sana ndoa kwenu isiende kuwa ndoano. Ndoa ikawe ni faraja. Baba ametoka kazini amerudi, mama anampokea anamfariji. Mama amefanya vizuri, baba anampokea anampongeza. Hiyo ndiyo maana ya ndoa. Kipindi naangalia angalia watu hawa, nilikuta kuna pea kidogo ni watu wazima, wazee wangu pale. Na nilipoiona hii pea moyoni kwangu nikafurahi kwamba yani wazee hawa mpaka sasa hivi najua ni wameanza kuwa wazee, wamewezaje kuishi hadi wanafika hapa? Manake hawa si kwamba hawagombani, si kwamba hawatofautiani, la hasha, wanatofautiana hapa na pale, vyombo vile vinagongana, vikombe kule kabatini, lakini kwa sababu ndoa ni chuo cha uvumilivu, wamevumiliana mpaka leo wazee. Ndugu zangu Damas Mfoi na Betha Lui, tunataka siku moja tusherehekee jubilei yenu ya miaka 25. Ndugu zangu Sweetbet Hekima na Neema Joni, tunataka siku moja tusherehekee jubilei yenu ya miaka 25 au 50. Ndugu yangu Jimmy Kangwa na mke wako Lightness, siku moja tuje hapa tushangilie kwamba sasa wewe una miaka 25 ya ndoa au 50 ya ndoa. Ndugu yangu Kanti na mke wako Maria, tena huyu Maria akachukua jina la mama yake Yesu. Tunawaombea siku moja tuje hapa tuwashangilie kwamba sasa wale wamefika miaka 25, wamefika miaka 50. Hamwezi kufika huko kama kila siku ngumi mkononi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ngumi mkononi hamwezi kufika huko miaka 25, 15, 50, hamwezi. Ili mfike huko lazima mjue kwamba ndoa ni chuo cha uvumilivu. Ndoa ni chuo cha msamaha. Mtafika huko miaka 15, miaka 20, 25. Tunawaombea sana ndugu zetu muweze kuishi vyema upendo wenu huu ambao hivi punde mtaenda kuuthibitisha mbele ya Yesu. Na sisi wengine jukumu letu kubwa ni moja, kuwaombea. Kila mmoja hapa nia yake iwe ni kumwombea mwana harusi wa leo kwamba na yeye siku moja afike miaka 25, 50 na kuendelea. Tuwaombee ndugu zetu hawa ambao wamefanya maamuzi sahihi sana ya kutafuta wenza wao wa kufanana nao ili waweze kuishi nao milele. Tuwaombee ili waweze kuishi vyema maisha yao. Tuwaombee ili ndoa zao zikawe ni sehemu salama, shetani akashindwe na kulegea katika ndoa hizo. Jamani, mimi nawaomba tuwaombee. Maamuzi waliofanya ni mazuri, tunapaswa kuwapongeza na kuwaombea. Lakini basi nao wanatupa fundisho mimi na wewe kwamba na sisi kama bado hujaoa, Damas leo anakuambia kwamba unachelewa nini?
Sweetbet anakwambia wewe ndugu yangu ambaye bado hujaoa unachelewa nini? Jimmy pia anakuuliza swali hilo hilo, pamoja na Kanti wanakuuliza kijana mwenzao ambaye bado hujaoa unachelewa kwa nini? Tunapowaombea tujiulize na sisi, ndoa zetu ziko salama? Kama haziko salama turekebishe, ili tuweze siku moja kuvishwa taji kwamba na sisi ndoa zetu zilikuwa bora. Tunapowaombea ndugu hawa, basi tukumbukane na sisi wenyewe, tuombeane ili maisha yetu ya hapa duniani yawe mema, siku moja tukaurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord